Na talent nyingine kubwa kabisa Tanzania ndani ya kundi la Watubaki. By the way, Kipotoshi, mambo vipi?
Niko vizuri, Mungu ni mwema.
Nakuona.
Yeah, naonekana.
Kwanza kabisa tuzungumzie performance yako leo.
Yeah.
Aha.
Yes, imeenda vizuri kama ulikuwepo ndani. Yeah, namshukuru Mungu imeenda vizuri, watu wameipokea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru pia hata audience so, walikuwa sio wagumu sana. Yeah.
Imekuwa ni kitambo kidogo ever since tumeona performance ya Watubaki, ukiachilia mbali ile ya mwaka jana mkoani Dodoma, lakini hata katika show ambazo mmekuwa mkizifanya jijini Dar es Salaam imekuwa ni kitambo kidogo. So comeback yenu hii ya sasa hivi Dodoma, ilikuwa, I mean, ukimya ambao umewafanya mje tena kwa comeback hii ya Dodoma ilisababishwa na nini?
Inakuwa ni plani kwa sababu ile ya kwanza kulikuwa na kitu ambacho kimefanya tuje, kulikuwa na marathon ipo, kwa hiyo tukaona ni opportunity. Lakini pia tumefanya sana, tumeona mikoani pia kuna uhitaji wa watu, kwa sababu ile show ya kwanza tulijaza. Kwa hiyo tukaona kumbe tuna mashabiki Dodoma na sehemu zingine. Kwa hiyo tulipoanza tour za mikoani tukasema mkoa wa kwanza tutakuwa ni Dodoma kwa sababu ndo makao makuu, lakini pia ndo show yetu ya kwanza ambayo tulifanya mkoani ilijaza sana. Kwa hiyo ndo maana tukaanzia hapa. Yeah, kwa hiyo tutarudi sana.
Okay, na leo tumeshuhudia moja kati ya members ni wapya kabisa, lakini performance yake ilikuwa ni nzuri. Namzungumzia Bishosti mpya ambaye tumemwona kwa mara ya kwanza katika stage ya Watubaki. So una kipi cha kuzungumza?
Sisi kabla hujaingia kwenye timu kabisa tuna karakana au sijajua kwa Kiingereza tunaweza kuitaje ile workshop. Yes, tunawatengeneza vijana wakishaiva vizuri ndo wanakuja lieso kubwa ya Watubaki. Kwa hiyo wale pale, yule ni baadhi ya watu tu, wako wengi sana ambao wanapikwa ambao wanakuja kuperform kwenye show kubwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutengeneza vipaji vipya kwa sababu sisi pia tunakuwa, majukumu yanaongezeka, kuna muda haupo umeenda huku, show itabidi ziendelee kufanyika. Ndio maana unaona kama huku tumekuja watu wachache, wengine tumewacha daa wengi. Kwa hiyo unategemea hata show pengine inayofuata Morogoro au walioperform hapo wasiende kuperform Morogoro wakaja wengine, kwa sababu tunajaribu kubalance. Watu ni wengi, majukwaa ni machache. Kwa hiyo tuna watu wengi sana ambao wako vizuri. Yes.
Okay, na kitu kingine cha mwisho labda tumalizie. Speaking of talent, nimeona baadhi ya makundi mengine ya comedy yakiwa yanaanzisha hizi searching of talent kwa mikoa mbalimbali. So kwa upande wenu Watubaki, ni kitu gani ambacho tutarajie kutokea kwenu? Je, tutaona na nyie mkianzisha talent, kutafuta vipaji vya watu tofauti tofauti, ama inakuwa vipi?
Okay, sisi tunafanya kuibua vipaji vya watu kwa njia nyingine tofauti na wao ambao wanaenda pengine mikoani. Sisi tuna hiyo workshop ambayo nimekuambia. Mtu yeyote akisema na kipaji tunamwambia fanya pambano uweze kufika Dar. Ukifika Dar tutakupokea. Huwa tunafanya lieso kila Alhamisi za watu wale ambao ni wachanga. Inakuwa kama academy ya mpira. Kama unajua mpira, Azam wana academy yao ambao wanatengeneza watu. Hawezi kukufuata mkoani kwako. Wewe ndio uje hapo ulelewe, ufundishwe, ujue maadili ya stand up comedy ni nini, uongee hiki, usiongee hiki. Kwa sababu sisi tunakuwa tumeshika mic, tuko jukwani, kwa unaweza kuropoka neno ambalo sio zuri. Kwa tunawapika kwa njia hiyo. Tumeibua wengi sana sana. Asilimia hata 10, asilimia 90 ya watu ambao tumekuja nao huku wengi ni wapya, wachache ni wale ambao nawajua, Deo, mimi, MC Willy na Kisoli basi, lakini wengine wote wale ni wapya wote.
Sawa, bana, mimi nikushukuru kwa time yako. One more time, ilikuwa ni moja kati ya heavy performance, narudia tena heavy performance. Wachekeshaji wamekuja Dodoma, tumecheka. Ukitaka talent, ukitaka watu maarufu, subiria wanakuja.